Tukimwomba Mwenyezi Mungu radhi zake, na tunasema ya Allah, tunakuomba radhi zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, ij'alu ramadana kakafara kaqaidatin tantaliquna minha limuhafadhati ala ma kuntum alayha bitarki dhunubi wal maasi. Ala Allah jalla wa ala an yaghfira lakum bima qaddamtum wa iyyakum thumma iyyakum an takunu min ubadi Ramadhan. Ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu zangu wa Kiislamu, ijalieni Ramadhani iliyokwisha kuimaliza kuifunga, Ramadhani iliyokuvueni maasi, Ramadhani iliyokuleeni, Ramadhani iliyokutakaseni, mkabaki hali ya kuwa ni weupe, maasi mliacha na mkakimbia. Basi chukueni uwe ni mwanzo sasa wa wewe kuhifadhi yale aliyokuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acha maasi, endelea katika ibada ulizokuwa ukizifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huo ndio wasia wangu ambao naokuhusia. Ni hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni juu lake kukusamehe yale ambayo uliyoyatanguliza na wakati pindi ulipokuwa katika saumu. Sasa nakutahadharisha, ole wako, ole wako, ole wako, usiwe miongoni mwa watu ambao walioifanya Ramadhani kuwa Mungu wao. Fausikum ya ibadallah wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal, wa'lamu anna man kana ya'budu Ramadan fa inna Ramadan qad intaha, wa man kana ya'budu Allah falya'bud Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alhayyu alladhi la yamut, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin. Ndugu zangu wa Kiislamu, ninakuhusieni enyi watu wa Mwenyezi Mungu, bila kuisahau nafsi yangu, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muelewe ya kwamba yule ambaye aliyekuwa anaiabudu Ramadhani aelewe na kufahamu sasa imekwisha, na aliyekuwa anamwabudu Rabbul Izzati wal Jalal, Mwenyezi Mungu ni hai, Mwenyezi Mungu ni hai, hayyun la yamut, ni hai Mwenyezi Mungu hafi, ana uzima wa milele. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa